Sawa. Sisi tukianzisha kesi ndio tunaimudu. Umenielewa vizuri? Tumeshinda dhidi ya Awesu Awesu, tumeshinda dhidi ya Valentino Mashaka Mashaka, tumeshinda dhidi ya Yusuf Kagoma. Yaani sisi ndio mabingwa wa kushinda kesi, alafu kuna failure, maluza, watu ambao wanashindwa kila kesi. Yaani wewe kaka, sikiliza, fanya taratibu, uvae suti, unaajiriwa pale mwanasheria. Hamna kitu yule mwanasheria wao. Tulisha kushindwa kesi gani? Wewe niambie, kesi gani ilikuja kwetu tukaishindwa? Wao wana mfululizo wa kushindwa na wa madeni. Uliza swali kaka. Eh? Nafikiri ni mchezaji wa thamani kubwa sana, ndio miongoni mwa mido ya Kitanzania mzao ambaye anafanya kazi kubwa, na ninaamini kuna watu watakuwa wanasonya sonya, wanaumia, wanakasirika, lakini tuacha tuambie ukweli, Kagoma ni mchezaji mzuri mno. Yes, yes. Uliza swali.
Sherehe iko wapi hasa mpaka mkaamua leo kumpa siku hiyo pendwa Yusuf Kagoma?
Ni kawaida yetu, tulimpa Kibu Denis, tumempa Kagoma, tulimpa kocha, kila mtu ana nafasi kwenye timu yetu yeah. Tumeamua tu kuwakera, sikuwauzi tu, ni ubaya ubwela huo eh.
Kwa hiyo hii mgeni rasmi ni ubaya ubwela.
Si tumesema tunawakaanga, tutawakaanga Al Ahly Tripoli na tutakaanga ambao wanamwandama Yusuf Kagoma. Eh, wewe Kagoma una hamna watu watu wako Zanzibar, mji umetulia kaka, yaani kama umeisoma hiyo mji uko sawa, na Al Hilal Tripoli waje kwa amani, hakuna mtu anamfanyia fujo kwa sababu mji umetulia.
Sasa ukiambiwa Ahmed Ally na Ally Kamwe unaweza ukatofautisha vipi?
Ally Kamwe mwenyewe anajua amezidiwa mbali sana na Ahmed Ally. Kwa hiyo hata watu wa Yanga wenyewe wanajua kwamba Ally Kamwe amezidiwa parefu sana na Ahmed. Ahmed Ally ni mmoja kaka, huwezi kufanisha pilau na kanga kwenye kila kitu, education, speech, namna ya kuhamasisha wao.
Unajua kwenye nini?
Mpaka sasa hivi idara yao ya habari imefeli kwa sababu mechi kubwa zao zote mpaka wale supu na wapewe tiketi za bure ndio ya uwanjani. Ahmed Ally anatoka kitaani wapi? Ahmed Ally anatoka kitaani mwenyewe, anakuwa na jeshi lake, anaingia mtaani, anafanya balaa, uwanja unajaa, wanasema tuna enjoy. Muulize wao walishakuja za uwanja lini kutoa hela zao kwenye mifuko.
KAYMZIwanda Ahmed Ally amekuwa miongoni mwa klabu mpya.
Tena ni kazi yangu ya zamani ile, nilikuwa napiga sana ngoma shule, nilikuwa napiga sana bendi.
Kufanya yale ya KAYMZiwanda wa nyuma.
Si mnaanza mazoezi kaka, hujaniona eh? Umemaliza? Sawa. Sisi tukianzisha kesi ndio tunaimudu. Umenielewa vizuri? Tumeshinda dhidi ya Awesu Awesu, tumeshinda dhidi ya Valentino Mashaka Mashaka, tumeshinda dhidi ya Yusuf Kagoma. Yaani sisi ndio mabingwa wa kushinda kesi, alafu kuna failure, maluza, watu ambao wanashindwa kila kesi. Yaani wewe kaka, sikiliza, fanya taratibu, uvae suti, unaajiriwa pale mwanasheria. Hamna kitu yule mwanasheria wao. Tulisha kushindwa kesi gani? Wewe niambie, kesi gani ilikuja kwetu tukaishindwa? Wao wana mfululizo wa kushindwa na wa madeni. Uliza swali kaka. Eh? Nafikiri ni mchezaji wa thamani kubwa sana, ndio miongoni mwa mido ya Kitanzania mzao ambaye anafanya kazi kubwa, na ninaamini kuna watu watakuwa wanasonya sonya, wanaumia, wanakasirika, lakini tuacha tuambie ukweli, Kagoma ni mchezaji mzuri mno. Yes, yes. Uliza swali.
Sherehe iko wapi hasa mpaka mkaamua leo kumpa siku hiyo pendwa Yusuf Kagoma?
Ni kawaida yetu, tulimpa Kibu Denis, tumempa Kagoma, tulimpa kocha, kila mtu ana nafasi kwenye timu yetu yeah. Tumeamua tu kuwakera, sikuwauzi tu, ni ubaya ubwela huo eh.
Kwa hiyo hii mgeni rasmi ni ubaya ubwela.
Si tumesema tunawakaanga, tutawakaanga Al Ahly Tripoli na tutakaanga ambao wanamwandama Yusuf Kagoma. Eh, wewe Kagoma una hamna watu watu wako Zanzibar, mji umetulia kaka, yaani kama umeisoma hiyo mji uko sawa, na Al Hilal Tripoli waje kwa amani, hakuna mtu anamfanyia fujo kwa sababu mji umetulia.
Sasa ukiambiwa Ahmed Ally na Ally Kamwe unaweza ukatofautisha vipi?
Ally Kamwe mwenyewe anajua amezidiwa mbali sana na Ahmed Ally. Kwa hiyo hata watu wa Yanga wenyewe wanajua kwamba Ally Kamwe Zidiwa parefu sana na Ahmed. Ahmed Ally ni mmoja kaka, huwezi kufanisha pilau na kanga. Kwenye kila kitu, education, speech, namna ya kuhamasisha wao. Mpaka sasa hivi idara yao ya habari imefeli kwa sababu mechi kubwa zao zote mpaka wale supu na wapewe tiketi za bure ndio ya uwanjani. Ahmed Ally anatoka kitaani wapi? Ahmed Ally anatoka kitaani mwenyewe, anakuwa na jeshi lake, anaingia mtaani, anafanya balaa, uwanja unajaa, wanasema tuna enjoy. Muulize wao walishakuja za uwanja lini kutoa hela zao kwenye mifuko.
Ahmed Ally amekuwa miongoni mwa klabu
Tena ni kazi yangu ya zamani ile, nilikuwa napiga sana ngoma shule, nilikuwa napiga sana bendi.
kufanya yale ya KAYMZIWANDA wa nyuma.
Si mnaanza mazoezi kama hujaniona? Eh, umemaliza?
Karibishwa sana Mbagala Kizuiani. Kwa pamoja tunakwenda kula biriani na watoto yatima, ikiwa ni kuwapa faraja watoto hawa, lakini vile vile ikiwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutagonga biriani pale, tutakula, tutashiba. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Nako hakuna masharti yoyote, mwana Simba anaruhusiwa kuja kujumuika nasi Mbagala Kizuiani. Wewe njoo na njaa yako tu, biriani utalikuta hapo hapo. Na petete, safari hii usipike biriani peke yake, pika na pilau. Kuna wengine biriani hatushibi mpaka tushushiwe na pilau. Kwa hiyo tutakula kwa pamoja na watoto yatima, tutafurahi nao, ikiwa ni ishara kwamba tunawafikia watu wa makundi yote. Kwa hiyo tutaanza kuuza tiketi kuanzia majira ya saa 4, saa 7 tutakwenda kuswali swala ya Ijumaa. Baada ya hapo tunakwenda Kizuiani, tunakwenda kugonga biriani na watoto yatima. Kama kuna kundi lolote linataka kuchangia ama mtu binafsi anataka kuchangia, jamani, katika hiyo safari mimi natoa maji, tunapokea. Mimi natoa juisi, tunapokea. Mimi natoa ndizi mbivu za kulia biriani, tunapokea. Ili bado natoa msaada kwa Simba yako na kwa kutafuta rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa yoyote ambaye anahitaji kujumuika nasi kwa kuja ama kwa kutoa mchango wake, awasiliane na Bwana Chiko Ushindi, yeye atapokea misaada yote na kwenda kuwapa watoto yatima. Waamuzi katika mchezo wetu wote wanatokea Kine na mwamuzi wa kati anaitwa Abdullahi Manet. Seti yote ya waamuzi wanne wote wanatokea Kine, lakini match commissioner yeye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.